Sawa.
Yes, ndio kwa yuko naye anataka sikiza, muda umeenda, anatakiwa akampikie chakula.
Unaishi kwa mwanaume, si ndio?
Muite huyo jamaa.
Kwani huyu ni mke wako wa ndoa kabisa?
Unaanza kunidharau. Sitaki dharau.
Ah, siwezi kukudharau. Kwa nini kudharau?
Sitaki dharau.
Kama ningekuwa na kudharau ningekuwepo hapa.
Tangia mwanzo nimekwambiaje? Nisikize nikwambie. Hii ni ndoa kanisani.
Sasa ningekuwa na kudharau ningekuwepo hapa hadi sasa, ningekuwa nimeshaenda kuendelea na mambo mengine.
Hii ni ndoa kanisani. Ukiniuliza kwamba wewe ni mke wangu na wakati unajua kabisa ni mke wangu, maanake ni nini? Si unanidharau?
Ah, hapana.
Sasa maanake ni nini?
Da.
Nisikize nikwambie. Wewe hemu mpigie simu bwana wako.
Leta simu kwanza.
Mpigie simu bwana wako.
Leta simu kwanza basi.
Mpigie simu bwana wako. Nakwambia hivi, kama hujampigia simu utaona hapa.
Mume wangu, mume wangu, subiri.
Nakwambia utaona hapa.
Mume wangu, subiri. Mume wangu. Mume wangu.
Hem, fanya hivyo bwana. Mimi sitaki kukaa hapa.
Sawa.
Nataka zangu nirudi Mbeya usiku.
Jamani.
Mpigie simu, mpigie simu.
Sawa, unaishi kwa mwanaume? Eh?
Si rafiki yake? Wewe si rafiki yake?
Sawa. Basi mtuchukue namba.
Ah, piga hiyo simu, piga.
Ah, toa tu, weka tu kidole. Weka tu kidole. Weka basi kidole dada yangu, sawa. Eh. Sasa huyu mwanaume hata tukimpigia itabidi huyu mwenyewe ndo aongee naye.
Anaongea naye. Anaongea naye. Ngoja uone. Yaani kama ataongea naye namuuia. Yaani wewe nakuuia hapa.
Nithibitishie kwanza ni mwanaume wako.
Mpigie simu. Namtaka mwanaume wako.
Meja Senge, ngoja ngoja, kaa sawa, kaa, anakuja.
Sikiza nikwambie, anatakiwa mwite, anatakiwa aje. Anatakiwa aje.
Anakuja, kaa hapo kaka. Anakuja.
Pamoja anazingua, lakini mimi huyu ndugu yangu siwezi kuacha chochote.
Kwa makini, sawa, ninachokiongea hicho unachokisema kisheria unakosea, sio kwamba ni kikampuni, yani unaenda kuweka kwenye kampuni, sawa. Ipo hivi kisheria, kuna jambo moja linaitwa estate planning, sawa. Tunasema hivi, binadamu yoyote ambaye yupo hai hawezi kufahamu leo wala kesho yake, si ndivyo?
Roho yenyewe inataka uombe, lakini mwili wenyewe unagoma, hautaki kuomba, umechoka.
Naam, umechoka. Sahihi mtumishi.
Sasa unaona hapo mwili umechoka.
Ndio.
Sasa inategemea na mwili umechoka na nini, uchovu wa kazi, umechoshwa na matatizo ya aina gani?
Naam, ndio. Naam, ndio.
Unaona inavyokuwa.
Lakini sasa wewe kwa ile hali yako, ndio, unaombaje?
Sasa mwili hautamani. Sasa unaombaje?
Hapana, sahi ni ngumu sana.
Sasa wakati ule sasa unaomba, hata ukiomba dakika 5, ukiomba dakika 2, ukaomba dakika 1, ina nguvu kuliko uliomba wakati ule ambao wewe hauna shida yote.
Ndio, ndio, ndio kabisa. Kwa hiyo mimi unasema mtumishi, hata mimi uimara wangu leo unapimwa kile kipindi cha matatizo.
Kama unacheka kama mazuri, lakini
Ndio,
unajua kuna wakati unafurahishwa sana kwa sababu kuna namna nimefundishwa sana.
ndio, naam,
Yaani kuna wakati unaweza kusema wewe umeshayaona mambo, lakini unaweza ukawa bado hujayaona.
ndio, sahihi kabisa mtumishi.
Kwa ndivyo nilivyo, nilikuwa naamini kwamba nakutana na watu wengi, tunashare, tunakaa, unamwombea mtu, unaangalia kitu anachopitia, unamfungua mtu, unaona yale mazingira, unajiona unaelewa mambo mengi, lakini kumbe kuna mambo mengine unapaswa we mwenyewe pia usiyaone kupitia kwa watu, unapaswa we mwenyewe uyaone kupitia kwako we mwenyewe.
Naam, ndio, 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 naam, ndio, naam mtumishi.
Kwa hiyo langu mimi lilonipiga,
Ndio, ndio,
kwa kuwa nilitaka kuja,
ndio,
nadhani Mungu mwenyewe aliruhusu kwamba nimetaka kuja huku nije nikutane na vyote ambavyo nilivyokutana navyo, alafu nione uwezo wa kuhimili, nimeweza kuhimili kwa kiasi gani.
ndio mtumishi kabisa mtumishi.
Kuna wakati na ile roho jasiri, najiona kabisa na iko sawa, nishatoka, lakini kuna wakati ukikaa unajiona kabisa sio mimi.
Naam, ndio. Kwa hiyo na hicho ndo kikakufanya ukubali watoto waende wakakae na kwa shemeji yake.
No. Wakaka, yes,
Alafu sasa swali langu lingine mtumishi,
ndio,
kwa inavyofahamika na ukweli uliopo ni kwamba yule mwanaume sio yule mwanaume, tunasema yule mzee
ndio, yule mzee Mungu huyu ni hatari sana.
aliyempa ujauzito mke wako na akaweza kufanya ukalea watoto ambao kiuhalisia si wa kwako, yule mzee ana familia yake nyingine, si ndio?
Ndio. Nilikuja kujua hapo sasa baadaye.
Sasa nilikuwa nataka nifahamu, je, yule mzee amekubali majukumu ya wale watoto au amewakimbia ile ile siku
Mimi kwa tulivyokuwa pale kwa Ivani, yule mzee alikuwa amewakataa wale watoto, alikuwa amewakataa, anadai familia yake sio imeharibika, sio fanyaje, na mimi sitaki kumfuatilia.
kwa sababu ya familia yake ambayo anayo?
Kwa sababu ningemfuatilia najua nilichokuwa nimefanya nini.
Ndio. Lakini pia naomba nikuulize swali.
Ndio.
Wewe unafahamu sasa, tayari umeshaweza kufahamu, si ndio?
Ndio.
Ya kwamba yule mzee wale watoto amewakataa, si ndio? Wewe una jukumu gani ambaye kama ambapo watoto wanakutambua wewe kama ndiye baba yao, yaani mtoto, wale watoto wako wawili tunasema hata popote tukiwakuta tukawauliza nyie baba yenu anaitwa nani, watatuambia ni mtumishi wa Mungu.
Lazima atasema ni mimi.
Ndio.
Atasema ni yeye ndio baba.
Sawa. Na wewe umewapeleka wameenda kuishi kwa shemeji yako. Je, nataka tuweze kufahamu sasa undani wako na moyo wako, wale watoto mwisho wake utakuwa ni upi? Je, utakubali kuja kuishi nao au ndio umewakataa moja kwa moja? Maana wale watoto hawana kimbilio lingine
No.
kiuhalisia, na wewe upo Dar es Salaam hichi kipindi, lakini upo unaishi kwa nani? Tunasema unaishi kwa huyu mtumishi wako mwingine, si ndio, ambao ni rafiki yako.
Ndio.
Sasa tunatamani kufahamu siku ambayo utakubali kurudisha maguu yako Mbeya na kwenda kuishi Mbeya. Je, wale watoto?
Kwanza nikwambie kitu.
Naam.
Sasa hivi Mbeya sio ugeni tena.
Ndio.
Watu wote wanajua.
Ndio.
Watu wanajua kwa sababu Ivani watu wanaangalia watu wengi sana.
Ndio.
Watu wengi wanajua sasa.
Naam.
Ila kuna kitu kimoja.
Ndio.
Unajua wanasema watoto wanabadilika.
Ndio.
Kadri muda unavyokwenda mambo huwa yanabadilika.
Ndio.
Mimi wale watoto nikisema ukweli wa Mungu, wale watoto mimi nilikuwa nawapenda sana.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana kuna kitu kinanichanganya hata sasa hivi kwamba unajua hata urithi wenyewe ambao nilikuwa nimeweka, nilikuwa nimewekea urithi ni wao watoto, nimeandika kwa jina lao wenyewe watoto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ambapo ukiangalia haikuwa sio hali ya kawaida, kwa sababu mimi nilikuwa nikiangalia nikimtazama mke wangu naona ninaweza nikatangulia mimi, alafu mke wangu akaja akapewa shida.
Ndio.
Kwa ajili ya mali, labda akaonekana hivi mali kidogo vimepatikana hivi, labda familia inaweza akamgeuka, lakini na kumgeuka kwake inaweza akaenda akagundua kwamba yeye mwenyewe sio mmiliki.
Ndio.
Mali haipo kwake.
Ndio.
Unajua?
Sahihi.
Unajua mtu anaweza kumwondolea shida na kati ya watoto ni wa kwake, na yeye ndo anawalea, kwa hiyo angeweza kukaa nao kwa amani, kwa sababu yeye angekuwa kama tu msimamizi.
Naam. Ndio. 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 Ndio.
Kama mimi ningekuwa nimechukuliwa na Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimetengeneza mpango mzuri kupitia watoto kwamba baadaye wasipate shida.
Ndio.
Unaona?
Naam.
Wao yeye akitangulia sawa, mimi si niko baba yao.
Ndio.
Hata kama atakuja mama mwingine, lakini yule mama si akaingilia katika mali ambazo samani.
Ndio. Naam. Pata kinywaji mtumishi, pata kinywaji.
Yaani mwanamke mwingine asije akaingilia katika mali ambazo tayari nishatuma na mama.
Naam. Ndio.
Kwa ufahamu nilikuwa na ufahamu huo mkubwa kwa namna nilivyokuwa napenda.
Naam. Ndio.
Lakini sasa hivi imegeuka. Watoto ambao nimeandikisha na hao watoto wenyewe sio watoto wangu.
Ndio, sio watoto wako, lakini na yule pia amewakataa.
Ni kweli kabisa. Wao watoto wananiona mimi ni baba.
Ndio.
Kiukweli
Hata wewe mimi najua unawapenda.
nilikuwa
Kwamba unataka kuniaminisha mapenzi yote yameisha kwa wale watoto.
Nisiseme uongo. Nikwambie, nisiseme uongo.
Ndio. Ndio.
Kuna namna,
Ndio.
kuna namna ambavyo nilikuwa mwanzo nawapenda.
Ndio.
Unajua cha kwako kiliotoka kwenye damu yako ni cha kwako kilitoka kwenye damu yako.
Ndio.
Na kile ambacho hakiko kwenye damu yako unaelewa kabisa hiki hakiko kwenye damu yangu.
Ndio. Ndio.
Yaani kwa hivi mwanaume anaweza akaishi na mwanamke ambao amezaa mtoto mwingine huko, yeye akielewa huyu mtoto sio wa kwangu, na akamlea vizuri, na akiwa na uhakika kujua mtoto sio wa kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukilea mtoto ukiwa unaamini ni wa kwako, alafu baada ya muda unakuja kugundua mtoto sio wa kwako, upendo lazima ubadilike.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Unaelewa vizuri?
Na kuelewa vizuri.
Yani siko katika namna ya kuwaumiza watoto kwa sababu ni wadogo na wao hawajaelewa kitu,
Ndio. Naam.
lakini niko katika sehemu ambayo natamani haki ipatikane.
Ndio.
Kwa hata namna wewe ulivyokuja ukanipigia simu ukaanza kuniambia, ukanishawishi kwa muda mrefu, ukaniambia mambo mengi, kujaribu kunielewesha, na mimi nikaona okay, kuna kitu cha kujifunza pia hapa.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Kwa sababu kama ni aibu ambayo nilikuwa nafikiria ni aibu mwanzoni, ni aibu nilishaipata mwanzoni.
Eh, ndio,
Lakini sasa hivi ni kama nishazoea. Kama ni mtu alitembea uchi, nimetembea uchi kwa muda mwingi na watu wameshanizoea kwamba huyu jamaa anatembeaga uchi, si unaona?
ndio, sahihi kabisa. Naam,
Kwa ndio kwa hivyo, kwa mimi nikakufuata hivi tunazungumza, ndani yangu sina ubaya na wale watoto, sina ubaya kwa sababu wao wenyewe hawana shida yoyote, hawana shida yoyote.
ndio, wale watoto sahihi, hawajate wenyewe sio kosa lao. Sahihi, sahihi kabisa, ndio
Sina ubaya ndani yangu na wale watoto, sina,
kabisa, ndio.
yaani sina.
Asante sana nimeshukuru na nimefurahi kusikia hilo jibu ambalo umenipatia Mtumishi Gwamaka.
Ndio.
Mtumishi Gwamaka anasema wale watoto hana kinyongo nao, lakini kinachomuumiza ni kile kitendo cha mke wake, si ndio?
Mm. Mm.
Ambacho kinataka kuweza kupoteza mapenzi yake kwa wale watoto, lakini yeye kinyongo hana, lakini pia hawezi kuongelea moja kwa moja upendo, lakini kwa kinyongo hana kabisa.
Mm. Ni kweli kabisa.
Hilo ni jambo jema. Asante. Sasa swali langu lingine, Mtumishi Gwamaka, je, vipi unawasiliana na mashemeji zako wote wawili kwa hichi kipindi cha karibuni?
Mm.
Nikimaanisha Emi pamoja na Alex.
Emi ananiogopa kabisa.
Na Emi hauwasiliani na
Emi ananiogopa kabisa. Emi ananiogopa. Hata ningempigia simu aniogopa. Emi hapokei simu.
na Emi si ndo alikuwa anakunyima namba, na pia Emi alikuwa anajua siri zote za dada yake,
Yes. Yaani Emi na dada yake wao walikuwa ni partner.
na alikuwa anajua wale watoto sio wa kwake, alikuwa ajui.
Sema watoto ndio walikuwa juu. Watoto Emi alikuwa juu.
Ah, okay.
Na mwana alipojua yeye mwenyewe, Emi alikuwa anamwona analia.
Sahi. Da,
Anamwona dada yake anamshangaa dada yake. Kwa nini anafanya hichi kitu?
pole. Pole.
Yaani Emi kuna wakati anaona kama kuna hukumu fulani anabeba.
Ndio,
Nikimwangalia. Lakini
ndio,
sijui ni kwa nini ajisikii.
ndio,
Nishamwambia kwamba yawe na amani itatosha.
ndio.
Mimi sina shida naye.
Ah, wewe una shida naye.
Ila Emi sina shida naye.
Sawa. Na shemeji yako Alex ana watoto?
Alex si ndio huyo nazungumza naye yuko na watoto.
Ndio. Maanake unawasiliana naye.
Tunawasiliana vizuri.
Nimefurahi kusikia hiyo.
Changamoto ni huyu mwanamke. Mimi kwa kweli huyu mwanamke sasa
Ndio. Na swali langu lilikuwa linafuata huko. Je, huyu ambaye maanake hamjaachana, huyu ambaye ni mke wako pia na yeye mnawasiliana?
Na alikuwa anajaribu sana.
Yeye ndo alikuwa anajaribu.
Alikuwa anajaribu sana.
Ndio,
Nisikudanganye.
ndio. Akihitaji nini?
Yaani kuna kitu fulani wanasema kwamba unafuta namba huko ambayo namba mwenyewe umekariri wapi?
Mm. Ndio. Kichwani.
Yaani namba yake nilifuta kwenye simu yangu.
Ndio,
Wakati akipiga naijua hiyo namba yake.
ndio,
Anapiga sana, alikuwa anapiga sana.
ndio,
Tuma message sana, tuma watu sana.
ndio,
Yaani watu tukae tuzungumze hivi sana, katuma wengi sana.
ndio, ndio, ndio,
Lakini nikwambie, yaani upendo ni maono.
ndio,
Yaani unaona nini kwa huyu mtu?
ndio.
Sasa hivi sioni kile nilichokuwa naona.
Hauoni kabisa upendo umekufa tunasema.
Kwa mimi ninaweza nikamharibu zaidi.
Ndio, ndio, naam, ndio,
Yaani iko hivi, si unaona sasa? Labda nimemwambia sawa, tumerudiana.
ndio.
Yeye atanitaka mume wake yule aliyokuwa anamuona.
Zamani kipindi hicho
Lakini sasa nimeshabadilishwa.
ushabadilika, sio yule mtumishi Gwamaka aliyemzoea.
Utumishi wangu uko pale pale.
Hapa tunaongelea kwenye swala la mapenzi.
Kwa namna ambavyo alivyokuwa ananiona mwanzo, hata niona tena vile.
Ndio kabisa,
Sasa kwa kuwa tabia yake ile roho ya uovu iko ndani yake, na akishaniona hanipati yule ambaye aliyokuwa ananipata mwanzo, kama yule wa mwanzo alionipata na alianza kufanya hivyo vitu, hebu niambie, akishagundua mimi pia simtazamii hivyo, niko natazama kwa vitu vingine, huo mlango wa yeye kuendelea kufanya hivyo vitu ataviendelea kuvifanya kwa namna gani?
naam, ndio, ndio, kwa lile la ndio. Kwa hiyo maana yake kwa ufupi unamaanisha moyo wako haupo tena.
Yaani ni kweli kabisa, na Mungu yuko hapa ananiona, ni kweli kabisa.
Ndio, naam,
Hiyo nimepokea na ndio ina maumivu kwangu pia.
ndio,
Unajua kuna wakati nijiuliza maswali, kwa nini Musa aliruhusu talaka?
ndio, naam,
Japokuwa Biblia ilifunua kwamba ni kwa sababu watu mioyo yao imekuwa nini? Imekuwa migumu.
ndio,
Manake kama moyo wetu ungekuwa tunamtazamia Bwana, tunamtazamia Mungu kwa ile samehe 7 mara 70, tusingeweza kufanya nini?
ndio, naam,
Tusingeweza kuachana, tusingeweza kufanya nini?
kabisa, sahihi, ndio,
Lakini nikwambie, Hii shida haiko kwenye upande wangu.
Ndio.
Hebu angalia huyu mtu.
Ndio.
Huyu mtu mnaonyesha kila siku mko pamoja.
Naam.
Na unaonyesha kwa matendo makubwa. Kwa sababu mimi iko hivi, naamini hivi.
Ndio.
Kama mimi naonyesha namna kumpenda mtu, manake nitajali nisimuumize.
Ndio. Usimuumize ya.
Sasa hem, niambie, kwa kile alikuwa anajali?
Hapana. Hakuwa anajali.
Sasa kinachoendelea hapa ni nini? Kinachoendelea sasa kwamba hata nikisema niwe naye tena,
Ndio.
akisema ajali nitaona anajifanya. Kwa sababu hata mwanzo alikuwa anasema hivyo hivyo ananipenda, alikuwa ananifanyia hivi, lakini bado ilikuwa inaonekana sio.
Anaigiza. Ndio.
Ndio tutarudi pale pale nilisema mwanzo, imani bila matendo nimekufa.
Ndio. Ndio.
Maana yake atachokuwa anakifanya mimi nitakuwa sioni
Kabisa.
Lakini ataniona mimi, sasa mbona mwanaume mwenyewe anabembeleza?
Ndio.
Mbona ataniona nimeshakufa?
Naam.
Sitoi yale matendo ambayo alikuwa anayatarajia.
Sahihi.
Kwa inakuwa ni ndoa nyingine.
Ndoa nyingine.
Na Mungu anatazamia ndoa ile ile ya mwanzo, upendo ule ule wa mwanzo.
Kabisa. Sahihi.
Yaani kama mimi nimsamehe, basi nimsamehe, niwe naye, nisahau yale yote.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Sasa nikuvike wewe sasa.
Hapana, huo mzigo ni mkubwa.
Nikuvike wewe sasa. Kwa ni muamini Musa, ambapo Musa yeye alichoamua kwamba Mungu amekataza atachokiunganisha mwanadamu, atachokiunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Asikitenganishe.
Naam.
Lakini angalia huyu mzee amekuja kutenganisha.
Ndio.
Maanake nimekubali huyu mzee atutenganishe.
Ndio.
Kwa nini?
Ndio.
Nikikataa huyu mzee hawezi kututenganisha. Kwa sababu si mwanadamu.
Sahihi. Ndio.
Sasa niambie hayo maisha ambayo utakao kuwa naishi.
Itakuwa ya mateso sana na maumivu kwako.
Unanielewa vizuri?
Na maigizo mengi.
Kwa Musa anafaa. Musa anafanya nini? Anafaa. Ndio maana alitoa talaka. Na Mungu hakuzuia, angezuia Musa asingeweza kuitoa hiyo talaka.
Sasa mtumishi, haya asante. Wewe ni kitu gani ambacho, maanake mimi nimeongea na wewe kwenye simu, baada ya kukutafuta nikakuuliza vipi utaratibu wako wa kutoa talaka umefikia wapi?
Ndio.
Umeniambia mpaka leo hujafuatilia kitu chochote. Nataka nifahamu chanzo ambacho kinakufanya wewe mpaka leo hujatoa talaka,
Ndio.
hamjapeana talaka wewe na mke wako, lakini pia nataka nifahamu wewe, ukiangalia maneno yako yote anasema wewe mwenyewe imani yako kwamba hata Musa pia aliruhusu talaka. Sasa wewe ni kwa nini mpaka leo hujaitoa?
Ni ugumu, nikwambie.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema mwenyewe ndani yako.
Ndiyo.
Hii ni kweli, hii si kweli.
Ndiyo.
Hii ni sawa, hii sio sawa.
Ndiyo.
Unarudi unawapitia pitia watu hapa uone.
Ndiyo.
Ndani yangu siko kama mwanzo nilivyokuwa.
Ndiyo.
Kwa nahitaji muda mrefu sana.
Ndiyo.
Kwa hata nikisema tunaenda mahakamani tukaandikishane tumeachana, Mungu haiangalia, hatukuoana mahakamani.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaelewa vizuri?
Ndiyo.
Shahidi alikuwa ni Mungu.
Ndiyo.
Kwa hata tukiachana tunaachana kimahakama.
Ndiyo.
Lakini Mungu yeye anasema alichokiunganisha yeye mwanadamu asifanye nini?
Asikivunje.
Maana yake hapo patakuwa ndoa imevunjika, bado ndoa iko hai.
Kwa upande wa Mungu Ndiyo.
Ndoa iko hai. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Lakini kwa Yesu mwenyewe alivyosema, alisema hivi, anasema rudieni. Hata mwanzo haikuwa hivyo.
Ndiyo.
Anasema hata kwa Musa, Musa aliruhusu talaka.
Ndiyo.
Lakini anasema ni kwa sababu ilikuwa watu wana mioyo migumu.
Ndiyo.
Maanake watu hawakumshika sana Mungu.
Ndiyo.
Sasa nijiulize, huyu mke wangu kwa sasa atakuwa amemshika Mungu?
Sidhani. Kwa yale matendo yake.
Nacheka kama mazuri.
Kwa yale matendo yake hivi ana hofu ya Mungu kweli?
Mungu nisaidie. Ni mwanadamu na yeye anaomba, anatumikia Mungu. Kwa nini asiwe na hofu ya Mungu? Ngoja nikwambie, hauwezi kuingia ndani ya mwanadamu ukamjua.
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba hauna mpango wa kumwacha mke wako?
Saizi kaharibika zaidi. Mpango uko hivi, nisikiza kwambie.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna vitu sasa, kuna vitu ambavyo ndio maana ulivyokuja kuniambia masuala ya wanasheria wako, na kuna vitu nataka kuvifahamu ya kwa habari ya habari zetu za habari za sio za kiroho, kimwili.
ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ni vitu gani?
Tumeshana vizuri. Kitu cha kwanza, sasa hivi nimeanza kumwona yeye mwenyewe kwanza ameshachoka. Mwanzoni alikuwa anataka kukaa na mimi, lakini sasa ananiambia, ananitishia ni hizo mali.
Ndiyo. Anakutishia?
Ananitishia hizo mali. Ananiambia sasa hivi ananiambia kwamba sawa, kama ni aje twende mahakamani.
Kwa kivipi? Mwanzo alikuwa umesema hataki.
Hataki. Mwanzoni alikuwa hataki.
Ndiyo, lakini sasa hivi
Lakini sasa hivi ananiambia twende mahakamani.
anataka mwende mahakamani kwa sababu ya mali.
Tugawane. Anasema Tugawane kwa sababu
Anasema anataka mgawane mali.
anasema hivi kwamba kwa muda wote ambao nimeishi naye, yani kama angekuwa yuko peke yake angekuwa na biashara zake zimeenda mbali.
Eh, ndio.
Kwa maana mimi nilikuwa namfanya kuosha vyombo, kunifulia nguo, sawa.
Ndio, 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 ndio.
Alikuwa anakaa mule ndani kama mfanyakazi. Kwa hiyo na yeye anataka kufanya nini? Anataka kulipwa, sawa.
Ah, okay, haina shida. Sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo amesema amekubali sasa hivi kuridhia kwenda mahakamani.
Sasa hivi amekubali.
Ah, kigezo chake kikubwa anataka mgawane mali.
Kigezo tugawane. Sasa bahati mbaya sasa kinachonichanganya viwanja vitatu ambavyo yeye ndo alitafuta tukiwa nao, ndivyo alivimaliza kwa hela ambayo ya Alex.
Ndio. Eh, ndio. Ndio. Ndio vile ulikuwa unauza. Uliuza viwanja vitatu, si ndio?
Tumeuza viwanja vitatu.
Kwa matibabu ya Alex. Mhm. Okay.
Unaona sasa, unaona hiyo kitu kinachotokea.
Ndio. Ndio.
Alafu kitu kingine, achana na hela ambazo zinatoka kwenye biashara zetu.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa nafikia sasa, unajua unakopa benki, alafu unatakiwa ulipe marejesho na duka lisimame na bado hela itoke iende.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna wakati kidogo nije kufilisiwa pale na benki, lakini nashukuru Mungu bado nikafaulu.
Sawa. Sasa ndio. Ndio.
Yote nini? Ni hela inatoka kwenye biashara inaenda inahudumia.
Ndio.
Yaani nikikwambia ndugu yangu ni hesabu hela, siwezi kuhesabu hela kwa hela ambayo ilikuwa inatoka, maanake ningekuwa nataka kulipwa.
Sawa.
Yaani kama mimi nataka kuhesabu, maanake Alex akipona nimuonyeshe Alex, umeona hichi?
Ndio.
Unaona?
Sawa, naomba niulize, uliuza viwanja vitatu kwa ajili ya matibabu ya Alex, lakini ulikuja kugundua hii pesa anaipeleka wapi?
Yes. Ndio. Ndio, kwa ajili ya matibabu ya Alex. Aha, pesa kuna nyumba alikuwa anajenga huko
Wapi? Dar es Salaam au Mbeya?
Dar es Salaam huko. Dar es Salaam huko.
Dar es Salaam. Ndio.
Alikuwa anajenga Mbezi za Kimara.
Ipo Kimara. Sawa.
Alikuwa anajenga Mbezi za Kimara.
Ndio.
Na nyumba nimeiona ni kubwa. Nyumba nimeiona, nyumba ni kubwa.
Umeshaiona? Ah, okay, asante.
Nilienda tukaiona. Nyumba ni kubwa, nyumba ni nzuri.
Ndio. Sawa. Sasa mtumishi, kama ulivyoniambia, kwa hiyo yeye sasa hivi ndo anahitaji talaka, si ndio?
Ananiambia, ananiambia
Na kwa sababu anasemea kuhusu mali, si ndio?
yes, kwa sababu anaona kama alipo yeye anaishi maisha mabaya. Anasema kwamba anaweza kupitia tukigawana anaweza akaanzisha biashara zake.
Hakumbuki kama alikukosea.
Sasa anasema mimi sikubali sasa.
Sawa, tuachane na wewe. Msimamo wako ni upi mpaka sasa hivi umechelewa? Kwa nini umechelewa kutoa talaka? Nataka nifahamu ili katika namna ya kukusaidia niweze kufahamu.
Kitu cha kwanza, kwanza nafahamu hata kama nikisema nimetoa talaka, lakini kimungu bado ni mke wangu.
Ndio, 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 sawa, haina shida hiyo, nakubali.
Unaelewa vizuri?
Ndio, kimwili sasa, ndio nataka kimwili, maana naam,
Aha. Kwa kimwili nikitoa anakuwa sio mke wangu, kwa sababu nimepoteza sifa.
ndio,
Hata kile cheti kinakuwa kinaonyesha kabisa huyu sio nani, sio mke wangu bwana, huyu alioa, cheti chake hiki hapa.
ndio, mke wako, ndio, ndio, naam, ndio,
Sasa wameachana, huyu mtu hajafungamana tena na huyu mtu, sasa yuko free.
ndio, ndio, ndio,
Unaelewa vizuri? Kwa namna hiyo nisilete ugomvi akiwa na mwanaume mwingine, wala yeye asilete ugomvi akinikuta na mwanamke mwingine kiserikali.
ndio, sawa, ndio nataka nifahamu kwa nini umechelewa.
Nilichelewa. Kitu cha kwanza ni huu mkanganyiko, sielewi mambo ya kisheria, alafu vitu vingi nimevifanya, nilivifanya kimakosa,
Ndio, ah, okay, ndio,
na mimi nataka nielewe, yaani kwamba mimi haki yangu ndio imepotea hapo.
ndio, eh,
Kama imepotea basi niache, lakini kama kuna haki yangu inaweza kupatikana hapo, basi niweze kupata haki yangu.
sawa, nimekuelewa. Ndio, sawa, nimekuelewa. Ndio. Kuna lingine la kuongeza hapa? Maana unataka uweze kufahamu haki zako, ndio kilichokuchelewesha, si ndio?
Ilikuwa ni hivyo. Kingine pia hata ile issue ya nani ule urithi wa watoto niliweka kwao pia, na hiyo nataka pia kuelewa, kwa sababu niliweka kwa watoto kimakosa.
Subiri kwanza, kwani huo ulisi wa watoto umeuwekaje kwa watoto wakati na hao watoto si wako chini ya umri wa miaka 18?
Wako chini bado ni wadogo.
Ili yani nataka niweze kufahamu huo ulisi kwanza mna mali gani? Kwa mali zenu zote mmeziweka kwa watoto?
Mali tumeweka watoto.
Mali zote
Mfumo wake ndio nilikuwa nimeweka hivyo.
kivipi? Naomba unielezee hapo.
Mfumo ulivyokuwa,
Ndio,
kwa sababu tuna mashamba, tuna mashamba mawili.
ndio, ndio,
Maduka tunayo maduka yalikuwa matatu, sasa likafa moja.
Ah, lile ndio.
Lilikufa, ikabaki maduka mawili na nyumba tunayo moja kubwa mbele
Ndio. Ndio. Ndio.
kwa uwani kuna nyumba kama mbili zile ndogo.
Ndio. Ndio.
Ni maisha tu ya kawaida.
Ndio, sasa nataka niweze kufahamu utaratibu ambao mliweza kuwawekea kwa hao watoto.
Sasa aha. Sasa utaratibu ulivyokuwa mwanzoni, nilikuwa nataka nicheze pati mimi mwenyewe, lakini nikagundua kwamba patakuwa kuna shida, kwa sababu hilo jambo linahitaji uelewa zaidi.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikashauriwa na rafiki yangu mmoja, tukaenda kwa mtu ambaye anaelewa mambo ya kisheria.
Aha, okay. Ndio.
Sasa yeye akasema kwamba kwa kuwa wewe unataka hawa watu hii kitu wasimamie wawe nayo, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna namna ambayo unatakiwa ufanye kwa sasa hivi, hawa hataweza kumiliki kulingana na umri wao.
Ndio. Ya umri wa miaka 18, ndio.
Yes. Aha. Sasa kwa kuwa wewe kwa kuwa kwa sasa bado wewe upo, utakuwepo wewe kwa sababu ni watoto wako, lakini uweke angalizo kwamba sasa hivi watu wengi wanawekeza katika kampuni za hisa.
Bila usimamizi. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kuingiza sehemu kwamba system yako kwamba mimi mali zangu hizi kama hisa unaziweka sehemu ambapo wenyewe wakawa wanaziendesha wenyewe kimfumo.
Ndio. Eh,
Kwa nikajikuta sasa zile mali zangu nikawa nimeziingiza kimfumo huo.
um, subiri kwanza. Naomba urudie hapo samani.
Sasa vipi, alinishauri, alichonishauri ni rafiki yangu alinishauri kwenda kwa mwana tuweke kwenye kampuni ambapo kuna watu wengi anadai kwamba eti na watu wanakuwa wanafanikiwa vipi, mimi ndo nakuwa nasimamia.
Alikushauri mwanasheria kwamba uweke kwenye kikampuni, usimamie, kama ukusimamia kampuni isimamie. Ah, sawa. Sasa mtumishi Gwamaka, samani, naomba hapo niweze kueleza vizuri ili watu waweze kufahamu hicho unachokiongea.
Ndio, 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 ndio.
Ah, nisikilize.